Issue ya insecurity kuna watu wanne watasolve. Wacha tuambie. Unajua sasa saa zingine wanasiasa tunapendanga blame games. Hii story ya insecurity imeanzwa na watu wanne. Moja ni Mheshimiwa William Ruto, rais wetu, sababu yeye ndiye anaelewa na yeye ni mtoto wa nyumbani, na damu yenye inamwagwa hapa barabarani na inamwaga na bandit ni damu ya nyumbani. Sasa kumetokea na bandit mara kadhaa. William Ruto atatusaidia kumaliza hii banditry. Ya pili ni waziri wa Interior Kipchumba Murkomen, mtoto wa nyumbani. Ya tatu ni sisi viongozi tumekaa hapa. Tukubali tuongee kwa hii shida kama watu moja na jamii moja. Tukubali ya kwamba mtoto ya Mogotio akiuawa barabara, ikuwe ni mtu ya kwanza kucondemn ni Mheshimiwa Kamket na Mheshimiwa Makilap huko chini. Wa condemn hiyo mtoto amekufa, vile sisi watu ya Mogotio tuna condemn. Watu ya Chemoe na Yatya wakiuawa, Kamket akuwa kwanza kucondemn watu ya Yatya na Chemoe kuuawa. Watu ya Baringo, watu ya Tiaty, kuna mwanafunzi pia aliuawa barabara ya Tiaty. Akiuawa, Makilap akuwa kwanza kucondemn hiyo mtu ameuawa ni mbaya, na sisi wengine wa Tugen tu condemn, sababu maisha haina kabila. Damu haina kabila. Haijui Mpokot, Mtugen na kila mtu. Haijui ni wa Mogotio na ni wa Baringo North. Lakini tukifanya hii sarakasi hapa katikati ya kufanya naye siasa, mambo ya banditry, tutalia miaka nenda, miaka rudi. Kamuren alikuwa anaitanga press akichaguliwa na Kimosop hapa. Lakini Kamuren alifika mahali alijua press si dawa ya security. Dawa ni kuongeleshana ukweli. Arabal imejua peace for the last 1 year, 2 years. Sababu he faced the challenge, na nafikiri saa hizi karibu watu ya Arabal walikuwa wamehamia Marigat watarudi kwao, because we have to be sincere on fight against banditry. It doesn't have ukiumia wewe ndio unaongea. Mwingine akiumia unasema sokobis. Wakati kijana wangu ya Mogotio aliuawa, I'm the only one who condemn mtoto yangu ameuawa, lakini wale wengine wakanyamaza. Wao wakiuawa tunasaidiana kucondemn, lakini ule mwingine Sirma, 1 year ago kuna kijana alikuwa anaendesha Jose Star aliuawa, tukaenda mazishi Ravine, tukafika na Mheshimiwa Sirma, tukaenda kuambia watu pole, mimi peke yetu na Mheshimiwa Sirma. We have to agree that life is sacred irrespective of tribe, personality or penye unatoka. But ukianza kupiga hii mambo ya kuonekana wewe ni ndume kuliko mwingine, hii kitu tutatoka, na William Ruto asipomaliza haitaisha. Because there is no one who understands us more than William Ruto. And the only thing we have to do is to face it. Our viongozi, wakati tulikuwa na issue ya banditry kama bado tuko na Senator Cheptumo. There was a time a raid ilifanyika. Mheshimiwa Cheptumo na Mheshimiwa Sirma walitupeleka moja kwa moja mpaka kwa Deputy President na kwa Kindiki na kwa Rais. The only solution ni kwenda kutafuta solution huko juu. Si kukuwa Simba Marara hapa local, ni Nairobi, tutafute local solution huko juu, si kupiga kifua hapa chini. We have to be honest, we cannot abuse the same people who should give us solution. We are leaders, we cannot cry with wananchi. We have to offer solution kama viongozi. Lakini tukitaka makofi, tukitaka tukue masimba hapa, tutakuwa simba na tutakufa na nyinyi hapa. We have to go and face where the solution of the guns is. It is deposited in Nairobi. It is not deposited here in Baringo. Lastly, hii issue yetu ya security. And we have to be honest with one another. Ule kijana aliuawa huko Mogotio, amezikwa hata hajaoza ndani ya kuuawa. Aliongeleshwa kinyumbani. Kijana kabla apigwe risasi aliongeleshwa na ndugu yake, damu yake. One of them mwenye aliumizwa hapo hospitali from Mogotio is called Bartonjo. He comes from Baringo North but lives in Mogotio. Alipigwa risasi pia hata yeye. Bahati mzuri yeye alikuwa na pesa, akawatupia pesa, akauma risasi hapa nyuma. This thing doesn't know where you come from. Because a gun in the hands of a reckless human being is very, very harmful na itakumaliza.